Habari za saizi, karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina. Leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kutengeneza chapati za maji. Na mahitaji yetu tutakayoenda kutumia, tuna unga wa ngano vikombe 4, nina sukari robo kikombe, nina karoti 2 ndogo nilizokwangua ndogo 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 sana, nina hoho nimekata pia ndogo ndogo sana kama mnavyoona. Pia nina kitunguu maji pia nimekikata ndogo ndogo sana, kitunguu kimoja kikubwa. Nina chumvi kijiko kidogo cha chai. Pia hapa nina mayai yangu 4 na maji. Haya, hapa tunaanza kwa kuchanganya vitu vyetu pamoja. Hapa nimeshachanganya vifaa vyangu vyote nilivyokuwa nimeviandaa. Hapa sasa nakwenda kuweka mayai, kisha nitaweka maji. Naendelea kuweka maji yangu mpaka nitakapopata mchanganyiko naotaka, wepesi naotaka. Hizi chapati zinatakiwa zisiwe nzito sana, pia zisiwe nyepesi sana. Na viungo vyako vyote uhakikishe umevikata vidogo vidogo ili viweze kuiva. Alafu pia sio vizuri ukakuta karoti kubwa ndani ya chapati ama hoho, ni kidogo tu, ndogo ndogo sana, unaona rangi yake hiyo inakuwa inapendeza. Na hata unapopika chapati zako viungo vinaiva kwa urahisi. Hapa nimetumia kama vikombe 3 vya maji, lakini naona kama bado kidogo sijaridhika, naona kama bado nzito. Kwa nitaongeza kama nusu kikombe. Na maji ninayotumia ni ya kawaida, sio ya vuguvugu wala ya moto, ni maji ya kawaida. Mchanganyiko wangu uko tayari. Unatakiwa uwe mzito wa wastani ili viungo vyako kama karoti, vitunguu na hoho visijitenge na kuwa chini, kwa sababu utakapofanya nyepesi sana viungo vyako havitakuwa pamoja. Kwa hiyo uji wako uwe mzito wa wastani. Unaona viungo vyako vyote vimekuwa pamoja na unga, so unga unakuwa juu na viungo vinashuka chini. Na pia utakapokata ndogo ndogo itasaidia kwa sababu ya uzito, basi vitaelea, havitalala chini ya bakuli lako. Hapa tunakwenda kuanza kupika chapati zetu. Nimeshaweka pani yangu jikoni, kwa nitasubiri mpaka itakapokuwa ya moto. Na hapo ndo nimeshasubiri, pani yangu ilishapata moto. Sasa naendelea kupika chapati. Natanguliza mafuta kidogo kama robo kijiko kwa ajili ya kuzuia chapati yangu ising'ang'ane hapo. Inategemea na ukubwa wa chapati yako unayotaka. Kwa kama unataka chapati yako ikuwe kubwa sana, unaweza ukaweka 2 kama mimi, ama unaweza ukaweka moja.
Kijiko kimoja kama hivi. Ukishamaliza unazungusha chapati yako ili kuisambaza vizuri. Unazungusha pani yako ili kusambaza chapati yako vizuri. Na moto utumie moto mdogo. Unaweza ukawa una control mwenyewe moto wako, na chapati yako utaiacha mpaka utaona juu ilishaanza kukaukia uji uji huo, alafu ndo utageuza chapati yako. Ukigeuza mapema utaharibu chapati, itavunjika ama itakunjika, alafu ikishashikana haiwezi kunyoka tena kurudi vizuri. Kama unavyoona chapati inaendelea kukauka. Inoma. Na kama unavyoona chapati haijashika hapo, chapati yangu iko tayari kugeuza, na unaona rangi zake zinavyopendeza. Endelea kupika upande wa pili. Na kutingisha hivi chapati yangu inasaidia kupata rangi ya brown kwa chini. Naendelea kuchoma, baada ya muda naitingisha tena, kisha nitageuza. Kama unavyoona chapati imepata madoadoa hayo kwa sababu ya ile, kwa vile upande wa pili nilikuwa sijatia mafuta, huku pia unagusisha kijiko mafuta kwa mbali. Chapati zenyewe hizi zinaogopa mafuta sana, kwa hiyo usitie mafuta, usimwage mafuta. Unagusa mafuta na kijiko yako unaizungusha kama kupaka tu kidogo. Na hapo chapati yetu iko tayari kama unavyoona. Kwa hiyo nitaendelea pia natia mafuta kidogo kwenye kitako cha pani yangu kuzuia chapati isishike kwa chini. Pia unaweza ukazungusha kama mwanzoni nilivyoonyesha, au ukatumia kijiko chako kuisambaza kama ninavyofanya hapa. Ukizunguka pembeni pembeni kuanzia katikati kwenda nje, kwa maana yake utakuwa unasukuma unga wako kutengeneza mduara. Kwa hiyo zote hizi unaweza ukatumia ile ya kwanza kwa kuzungusha pani yako, ama ukasukuma mwenyewe unga wako. Haya, kwa hiyo hapa nageuza chapati yangu, alafu naweka mafuta kidogo, naona kijiko changu kama kugusa mafuta kwa mbali. Nishasema toka mwanzo chapati hizi zinaogopa mafuta, sio kama zile chapati za kusukuma. Kwa hiyo ukizidisha mafuta utashindwa kula. Naongeza upande wa pili, unaendelea kushake kusaidia kupata ubrown kwa upande wa pili. Pia kama kutingisha frying yako inakushinda, unaweza ukatumia kijiko ukagandamiza hapa, basi ukaendelea kuzungusha hivi. Kama unavyoona hapo, chapati yetu ya pili iko tayari. Kwa hiyo nitaendelea kutengeneza chapati zote mpaka unga wangu utakapoisha.
Kwa hiyo hii ndio chapati yangu ya mwisho. Unga wangu umeshaisha wote nilikuwa nimekoroga. Kwa hiyo nitaendelea kumalizia hii hapa, na nitaendelea kupika kama nilivyokuwa napika ya kwanza. Kama unaona hapa nasubiria mpaka ikaukie kwa juu ili uweze kugeuza. Kama nilivyosema, ukigeuza mapema unaharibu chapati yako. Kumbuka viungo vyako, karoti, hoho, vitunguu lazima ufanye chop chop ndogo ndogo, kwa sababu sio nzuri unakutana na unang'ata chapati unakutana na pisi la karoti ama hoho ama kitunguu, na chapati hazichukui muda mrefu. Kwa hiyo viungo vyako unavyokata vidogo ndivyo vitakavyoiva upesi. Pia ukumbuke mafuta, kama tulivyokuwa tunaendelea, kijiko chako unagusa kwenye mafuta kidogo, afu unafanya kupakaza. Maana nishasema chapati hizi ni tofauti na zingine za kusukuma, zinaogopa mafuta sana, unaweza ukashindwa kula. Na unaweza kuona upande wa pili siweki kwa sababu nilivyokuwa naanza kuweka nilitia mafuta kidogo kwenye frying pan yangu. Nisema unaweza kuzungusha chapati yako ama uka shake pani yako chapati ikasogea sogea. Kwa hapo pia inasaidia kufanya chapati yako ichomeke na kupata rangi nzuri ya brown. Na kufikia hapo chapati zetu ziko tayari, nimeshamaliza. Na hapa ndo tumefika mwisho wa video yetu ya leo. Tulikuwa tukitengeneza chapati za maji. Niwashukuru wale wote ambao wameendelea kusubscribe katika channel yangu na wale ambao bado hamjasubscribe, niwakumbushe kwamba usubscribe pia uturn on notification ili nitakapoendelea kuposti video zingine uweze kuzipata. Na kama umependa video hii usisahau kulike, na pia katika description chini ya video hii nitakwenda kuweka link ya account yangu ya Instagram. Utakapo click katika link hiyo utakwenda kunipata Instagram na utafollow kule, nitakuwa na posti pia baadhi ya vyakula. Pia usisahau kama una swali, comment, uendelee kuandika chini, nitaendelea kujibu kama nilivyokuwa naendelea kufanya katika video zingine. Asanteni.